Ina shida.
Ni challenge gani ulizozipitia wewe katika kuanza kwako sanaa?
Challenge nilizopitia mimi ni nyingi. Kwanza ni rangi yangu. Yaani naliongeaga kila siku. Rangi yangu wakati naanza kuigiza ilikuwa ni kipengele sana. Unajua mimi nimeanza kuigiza 2007 ile serious. 2007. Sasa kipindi hicho ilikuwa weupe ndo kila kitu. Si unaelewa yani afu wenyewe makameramani walikuwa wanasema mtu mweusi anawasumbua sana kwenye kuseti taa.
Yeah.
Kwa hiyo ukishakuwa main character kwenye movie afu uwe mweusi maana yake inakuwa ni kipengele. Kwa hiyo mimi nilienda kwenye audition moja kwa natafuta waigizaji. Nienda nikafanya na mimi nilikuwa najua ndio njia naondoka. Bahati nzuri niliwakimbiza, tulikuwa watu kama 500 tulikuwa tunagombania nafasi. Mungu anisaidia, niliwakimbiza watu wote nikawakalisha. Sasa naingia mule ndani kupewa majibu kwa majaji, wanasema sawa, umefanya vizuri, umewakimbiza, lakini tatizo wewe mweusi, kwa hatuwezi kukupa hii part. Na sio kwamba part ilikuwa nataka mtu mweupe kutangaza hiyo, ila tu wewe ni mweusi. Sasa yani baada ya kukataliwa kwamba mimi ni mweusi iliniuma sana. Kwa hiyo ikafikia hatua nikawa natamani hata nianze kujichubua. Kipindi hicho kuna mambo ya Carolite. Unajua Carolite zinapitia sana nje ya Tunduma, Mbeya ndo nyumbani. Kwa kwetu very simple. Kwa hiyo hali nikaanza kununua mwenye vipodozi, nataka kujichubua, lakini alichonisaidia ni mama. Mama akaniambia, mwanangu unaniona mimi? Mama yangu by the way yuko natural. Yaani hajatoboa, hajafanya nini.
Yes, ngoja kwanza hapo kidogo.
Ehe.
Sasa vitunguu vikishakuwa hivyo, ulikuwa unauliza kama vitakuwa vya brown, unaweka kuku kama hivyo.
Kwa tumkaangi pembeni tunamchanganya humu.
Yes, tunamchanganya kidogo, lakini dhumuni la kumchanganya ni kumkaanga na yeye akolee hivi viungo ambavyo tunaviweka.
Okay. Yeah.
Kisha baadaye tutamtoa.
Okay. Sawa.
Haya, ehe. Ulikuwa unasema mama yako?
Umeona, kwa mama akaniambia, mwana mimi mama yako ni hivyo natural, sina chochote. Ipo siku hiyo rangi yako watu wataipenda na kuiheshimu na itahitajika sana, itakuwa adimu. Basi maneno ya mama inipa nguvu, japokuwa si unajua ile, lakini nikasema kwa kuwa bi mkubwa ameona afu iko sawa, haina shida. Kwa hiyo nikapambana mpaka leo. Ukienda kwenye kazi wanakuambia rangi yako nzuri tunaipenda, sio unajua ile. Kwa kazi zingine sasa hivi nazipata kutokana tu na rangi nilionayo. Kwa changamoto kwenye kazi zetu ni nyingi, kuna kukataliwa, unajua ile.
Oho.